Naam, uhali gani ndugu msikilizaji wa Kaskazini Mix, ndugu mtazamaji wa Kaskazini Mix, and I hope right now uko poa kinoma noma, yani inamaanisha ile poa ya kibabe kabisa. Leo niko na skendo ya Muna Love. Muna Love tunajua ni mwanadada ambaye ameonekana alikuwa anafanya shughuli zake kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava, pia kusimamia baadhi ya wasanii, na vile vile ameonekana ni mfanyabiashara wa kujitegemea yeye kama yeye, na kitu kingine pia ambacho kinampa career nzuri pia kama mwanadada ingawa ni mtoto wa mjini hapa Tanzania, yani kwamba wanamaanisha kwamba mastaa, ma celebrity wote wanamfahamu Muna Love, lakini ni mdada mmoja ambaye ni mcha Mungu sana, ni ndio inavyoonekana hivyo, au sio? Hata kama unakumbuka kipindi cha nyuma mtoto wa marehemu, mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina, alikuwa anajulikana kwa jina la Patrick, alikuwa ni mtoto mmoja ambaye every day every Sunday utamuona kahudhuria church, au picha zake utamuona yuko na mwimbaji gospel, mchungaji wa kanisa fulani. Yani kwamba mama mzazi pia mwenyewe ambaye tunamuongelea leo Muna Love alikuwa yuko mstari wa mbele sana kumuonesha mwanae imani ile ya Mwenyezi Mungu. So tulikuwa tuna appreciate kwamba kama Mungu asingekuwa amempenda zaidi Patrick, tungekuwa tuna mchungaji wetu na sisi hapa Kibongobongo. Lakini kuachana na hivyo, pia Patrick ni mtoto mmoja alikuwa ana shine sana, anapendeza yani ile kinoma noma, kwa sababu ulikuwa ukiingia kwenye page yake ya Instagram huwezi kuacha ni, yani huwezi kuacha kuipita ni au kucomment nini na vitu kama hivyo, yani unajua Unakumbuka kipindi kile. Lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anayepanga yote. Umeona bwana. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya mtu maarufu mmoja ambaye anaenda kwa jina la Diva the Boss, ni mwandishi wa habari au ni mtangazaji kutokea media moja ambayo inajulikana kama Clouds FM, yeah, na kipindi chake kile cha Ala za Roho, yeah, kinachokuaga kinaruka usiku, au sio? Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya Diva the Boss ameposti picha ambayo ameposti video ambayo inamuonesha akiwa dada Muna Love ambaye ni mama marehemu, tunakumbuka hicho kitu. Sasa right now inaonekana amevaa shera ambalo amependeza, mikononi amepaka hina. Sasa baada ya kuposti hiyo video, Diva the Boss akaandika maneno fulani hivi ambayo yameleta taharuki kidogo kwenye mtandao wa kijamii mpaka baadhi ya watu kutoa kila mtu neno lake. Sasa kama tunavyokumbuka kwamba dada Muna Love alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa haishi na mume kama tunavyokumbuka, ambaye ni labda tulikuwa tunamjua labda mume wake fulani. No, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi sana na mtoto wake, lakini ikawa inasemekana za chini chini mtoto yule alikuwa ni, kuna wazazi ambao walijitokeza baada ya msiba na kuachana na yule mzazi ambaye alikuwa tunamjua sisi, mtangazaji wa Clouds pia, Casto Dickson. Lakini sasa kuna baba mzazi tena mwingine alijitokeza wa mtoto yule. So yale ya kipindi kile tuyaache ya kule tu sasa, lakini right now tena kama dada Muna Love ameamua kuturudisha kipindi cha nyuma sasa, kwanza kufikiria maisha yake kiundani zaidi. Kama tunavyokumbuka kwamba Muna Love alipata bahati ya kuokoka na akawa, ingawa alikuwa na zile tattoo na vitu kama hivyo, lakini alimrudia Mungu wake na kuomba usamaha na kukili na vitu kama hivyo, na tukawa tunajua kabisa kwamba dada Muna Love hana mume wala haishi na mume. Na juzi juzi tu hapa alikuwa nchini China huko, alikuwa anaonekana yuko China, anapiga sana picha zake nyingi China. Yeah, alikuwa na safari nyingi sana za nje. Lakini sasa official kupitia mitandao ya kijamii zimeanza kutapakaa videos ambazo zinamuonesha yeye amevaa gauni ambalo hilo gauni linamuonesha kama la harusi hivi, alafu mikononi amepakwa mapikopiko, unajua Sasa kama unavyomuona sasa yule Salma au Hamida au Najma pale anapoenda kuolewa. So unakumbuka lazima apigwe shera moja hivi amazing humu mikononi mpaka miguuni, lazima atapakae maina, huo mfano. Sasa imekuwa hivyo hivyo kwa dada yetu Muna Love. Sasa kupitia Instagram ya Diva the Boss, kama nilivyokuambia, mtangazaji wa Clouds, kupitia Ala za Roho, akaiposti hiyo video then akasema maneno haya hapa. Akasema jamani, akatag Muna Love 100, akasema nasikia anaolewa usiku huu na kubadili dini. Mji huu mzito, anaitwa Samiha. Yani dada Muna Love Baada ya hilo tendo ambalo kwamba anaenda kuolewa usiku na imefikia hatua mpaka kubadilisha jina kuachana na Muna, sasa ameitwa Samia. Hayo ni maneno ambayo unasoma kwenye caption ya ambayo ya kwake Diva the Boss. Naendelea. Anaitwa Samia. Nasikia kuna jamaa ndiye alikuwa anamuweka huko China na Dubai, ila ana ushombeshombe, anaitwa Mahmud. Kama kweli hongera, hongera my love, as long as you're happy baby. Yani kwamba hapa mwisho amemalizia, yani ili mradi wewe una furaha kwamba hongera. Yani kwamba hii caption aliyoposti Diva the Boss sio kama amepost kwa nini, yani kama kumpongeza fulani hivi kwamba wow, umebadilisha dini, umepata mwenza. Okay, kama ni kweli hongera, as long as wewe uko happy. Na kama tunavyojua kwamba Muna Love ni mwanamke ambaye alikuwa hajaishi kwenye ukaribu wa mahusiano kwa muda mrefu kidogo. Sawa, tukiachana na hiyo ambayo video ambayo aliposti Diva the Boss na maneno hayo ya kuandika kumpongeza dada Muna Love baada ya kuonekana hiyo video kama kuna tendo linaenda kufanyika la kuolewa. Pia kupitia mtandao wa Instagram tukakutana na mshikaji mmoja anayejulikana kwa jina la E Mbasha. Unamkumbuka yule Flora Mbasha? Ehe. Sasa yule mme wake kupitia Instagram yake ambayo username yake inajulikana kama e.mbasha, akaposti picha ya Muna na maneno ambayo alikuwa ameandika ni haya hapa. Jamani, naomba sana, naona simu ni nyingi, message, interview mnanipigia kama Wasafi, TBC FM, Global, Shilawadu, Akaandika tena broadcast nyingine hapa EFM, Times FM, TV online. Yani hapa akataja baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vinamtafuta. Sasa kutokana na hili sekeseke, naendelea maandishi yake. Jamani, nasema mie siye mme wa Muna, mnikome. Kama anaolewa mie nafanyaje sasa? Ninachokijua Muna ni kamanda wa Yesu, mpambanaji sana sana, mfanya biashara, na huko ana shoot filamu yake over. Msinisumbue, nazima simu, imekuwa kero. Akaandika hash kwendreni, akamalizia kwendreni zenu, msinisumbue, mpigieni simu mwenyewe. Alafu mwisho akamtag Muna pale. Sasa baada ya Mbasha kuposti, ameweka kama ile kuweka clear kwamba no, Muna hizo video mnazomuona kama amepakwa ina mikononi, amevaa shera like kama anaenda kuolewa au kama kuna tena yani harusi inafanyika hapo. No, yeye Mbasha mume wa Flora Mbasha kupitia Instagram yake amekanusha na kuwaweka wazi wa Tanzania na baadhi ya vyombo vya habari kwamba Muna hiyo video mlioiona ni anafanya filamu yake, ambapo tunajua Muna yuko huko nchini China. Ise kule China ndo kuna ile corona eh? Sasa Muna akirudi Tanzania inabidi airport pale tuwe naye sana makini. I'm kidding by the way. Lakini hivyo ndo Mbasha alivyosema kwamba kuhusiana na Muna hizo tetesi za kuolewa sio kweli, ni kuna filamu tu ambao anaifanya. So let's get tuione itakuwa ni movie gani. Sawa, lakini kiachana na hivyo, Diva the Boss ameposti kupitia akaunti yake na kusema kwamba dada anaolewa, na paka baadhi ya watu wahusika ameshawataja kama kina Mahmud ambao ndo wanaenda kulichukua hilo jiko. So kesi bwana, ukweli na uhakika, mimi nakwambia mwanangu, endelea kustick up on Kaskazini Mix Online TV na sauti ya Twitch Jeff Jerry hapa. Mimi nitakuja kukupa ukweli wote ambao unajua. Hizi ni ambazo zimenyapiwa nyapiwa tu za chini chini nimekuletea hapa za baradhani. Lakini ina maana ukiendelea kunipa time yako utapata kujua vitu mob. Sema nini? I'm saying out kuhusiana na issue ya Muna. Next time tutakutana na mtu mwingine, au sio? Twitch. Yeah.